Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fiston Kalala Mayele, wakati tunazungumza habari yake, msisahau kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans kwamba huu ni mchezaji mwenye mkataba mwaka mmoja na klabu ya Young Africans. Klabu inaweza kukutana na mchezaji huyu ku extend contract yake baada ya kuvutiwa na performance yake, kulingana pia na maelekezo ambayo klabu inayotumia kwenye kuongeza mikataba ya wachezaji. Ametoka Kongo majukumu yake kimataifa, wote mnafahamu familia yake ipo hapa, mke, watoto, ana marafiki zake hapa, ana mechi za charity hizi ambazo anataka kwenda kucheza Zanzibar, kwenda Morogoro. Ziko stori nyingi ambazo zinaweza kumfanya Fiston Kalala Mayele awe Tanzania kwa ajili ya likizo yake. Kisi kwa nini nyie mnaiconnect mkimoa Tanzania tu mnaiconnect na yeye kuja kuzungumza kuhusu hatima yake? Huyu ni mchezaji mwenye mkataba na Young Africans bado. Kwa performance ya Fiston Kalala Mayele ingekuwa jambo la ajabu, au performance ya Young Africans kwenye michuano hii ya kimataifa season hii iliyomalizika lingekuwa jambo la ajabu kama ungekosekana klabu ambazo zina interest na players wetu. Tumeshaweka alama yetu kwenye mpira wa Afrika, tumeshaweka target yetu na kila mtu anajua safari hii tunataka tuzidi kujitanua zaidi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo tulitegemea ku receive offer kutoka klabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya bara la Afrika. Nazungumza nje kwa sababu CAF platform ukicheza na Fiston unamuona afanya vizuri kwenye national team. Kongo ni timu kubwa, kwa hiyo watu wengi wanatazama pale. Kwa hiyo tumepokea ofa, ni kweli kabisa tumepokea ofa kutoka klabu nyingi ambazo zinahitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele, lakini kama klabu tumeset vipaumbele vyetu. Kipaumbele namba moja ni kuhakikisha hatupotezi wachezaji wetu bora. Kwa hiyo maana yake tuna nafasi ya klabu kwenda kuzungumza na mchezaji kama nilivyokwambia, kumshawishi jinsi ya kuextend contract yake awe na muda zaidi wa kuitumikia klabu yetu. Ikishindikana hapo, mchezaji akionyesha na interest ya kutaka kupata changamoto nyingine, tayari kwenye mkataba wake atakuja kuzungumza na viongozi wa Young Africans na ataambiwa nini kinatakiwa kifanyike ili aweze kupata nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Hii ni klabu ambayo inatoa fursa, sio gereza hili la wachezaji kwamba wakija basi anakuwa anakaa hapa mpaka anastaafia hapa. Ni klabu ambayo inatoa fursa kwa wachezaji. Kwa hiyo ukija ukapata maelekezo mazuri ya viongozi, basi unaagana na klabu ya Young Africans unakwenda kwenye maisha mengine. Lakini pia process ya tatu ni sisi kutafuta sasa right replacement ya mchezaji ambaye anaondoka. Kwa hiyo hizo ndio vipaumbele vyetu vitatu kwenye hii issue ya Fiston Kalala Mayele sasa hivi.
Kwanza nitumie fursa hii kuambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans, tupo katika kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili kina habari nyingi kweli kweli, kuna tetesi nyingi kweli kweli. Kubwa ni wao kuamini yale ambayo viongozi wao tutayasema kupitia vyanzo rasmi vya klabu, lakini pia kupitia mahojiano ambayo tutafanya na vyombo vya habari na wakasikia viongozi wao tukizungumza. Nimesema hivi kwa sababu kila siku yanaibuka tetesi.